Taasisi ya Tanzania Red Cross ndiyo taasisi kubwa ya kutoa huduma za kibinadamu kuliko taasisi nyingine yote hapa Tanzania. Kama nilivyoeleza, mwaka ambao tumeanzishwa, mwaka huu tuna miaka 62 katika kutoa huduma kama hizi. Kwa hiyo sisi ni wazoefu. Naposema kwamba TBL hamjakosea kutuchagua kama partner wenu katika kutekeleza mradi huu, ni kwamba tuna ujuzi, tuna uzoefu wa muda mrefu, lakini pia tunaheshimika na tunaaminika na vyombo vyote na Watanzania wote.
Ni heshima kwangu kuwa hapa leo kuzungumzia mpango wa elimu na mafunzo kwa waendesha pikipiki, mradi ambao umegusa sana moyo wangu. Nawashukuru nyote kwa kujiunga nasi na kwa kujitoa kwenu katika mpango huu muhimu. Mpango wa elimu na mafunzo wa waendesha pikipiki utafanya kazi kuanzia Septemba hadi Disemba 2024. Tunalenga kuandaa na kutekeleza mtaala maalum, kuunda ushirikiano wa kimkakati na shule za mafunzo za waendesha pikipiki, kuhamasisha jamii kupitia warsha na kufanya kampeni za uhamasishaji. Mradi huu utatekelezwa katika wilaya 4 za Dar es Salaam: Kinondoni, Ubungo, Ilala na Temeke. Walengwa wa mradi huu watakuwa ni waendesha pikipiki wanaotoa huduma za usafirishaji katika mkoa wa Dar es Salaam. Tutawafikia waendesha pikipiki hawa kupitia vyama vyao vilivyoko katika wilaya hizi tulizotaja. Lengo letu kuu pia ni kupunguza ajali za barabarani zinazohusishwa na waendeshaji wa pikipiki nchini Tanzania. Programu yetu inalenga kufanikisha hili kwa kuongeza uelewa, kuboresha ujuzi wa kuendesha na kuhimiza mbinu salama za kuendesha pikipiki barabarani.
It's my absolute pleasure to be here this morning. I'm very honored to be able to welcome you all here to the launch of the Motorcyclist Education Training Initiative. I'd like to extend my heartfelt thank you to the Tanzania Red Cross Society for the invaluable partnership in this project. I also want to acknowledge the presence of all of our esteemed guests, stakeholders, the motorcyclist associations, as well as our colleagues from the media who have joined us here today. Tanzania has been experiencing an increasing number of road accidents, resulting in tragic loss of life, permanent disabilities, and significant economic burdens such as high medical expenses and financial impacts on insurance and tax revenues. Despite various efforts to sensitize all road users, including motorists, passengers, and pedestrians, the accident rates have continued to rise. Traditional sensitization campaigns and existing technologies like speed governing devices and car tracking devices have not sufficiently curbed the incidents. These technologies do have their limitations, such as vulnerability to tampering and by drivers who are intending to speed, and handheld speed detection devices that do not function at night and can only monitor two vehicles at a time.
Kweli hata nyinyi ni mashahidi, bodaboda wamekuwa ni watu ambao wengi wenu nidhamu barabarani inakuwa kidogo imepungua. Hii ni kwa sababu ya kwamba hamjapata elimu ambayo ni rasmi, lakini pamoja ya kwamba na jeshi la polisi tunajitahidi sana kuwafata sehemu ambazo mpo na tumewapa uhuru wa kuchagua kwamba mjikusanye tuje tuwafundishe, lakini bado kuna watu ambao wanajifunza bodaboda usiku, asubuhi wanaingia barabarani na matokeo yake ni kusababisha majanga au kusababisha ajali kwa watumiaji wengine wa barabara. Na tunavyojua kwamba ajali zina madhara mengi. Kundi hili wengi wanakuwa hawajijali wenyewe, mara nyingi wanakuwa ni yaani wana haraka haraka, hawataki kutii zile sheria za usalama barabarani kutokana ya kwamba vyombo vyao ni ngumu kuvikamata, vina changamoto kukamata.
Kwa majina anaitwa mimi Saidi Kagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile taifa. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini niwashukuru Tanzania Red Cross Society na Tanzania TBL kwa sababu sisi kama waendesha pikipiki majanga yetu makubwa ni ajali, na tusiishie hapa.
Kwa sababu tumekuwa tukiomba taasisi mbalimbali kama hizi za Msalaba Mwekundu na kampuni mbalimbali ziweze kutuwezesha madereva bodaboda na bajaji waweze kupata elimu. Na elimu wanaoipata ni elimu ya kuzitambua sheria na kanuni za usalama barabarani, ili wawapo barabarani waweze kutambua zile kanuni na sheria za usalama barabarani. Kwa hili kwetu ni furaha kubwa kama shirikisho ndani la mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hata hivyo, kwa machache tumeona hata wenzetu wanapopata ajali tulikuwa tunashindwa kuwahudumia kwa wakati, na tulikuwa hatujui kumbeba majeruhi wa ajali tunambebaje. Na tumeona hatua ya kwanza ni usalama, hatua ya pili tathmini, lakini hatua ya tatu ni huduma, hatua ya nne ni ya huduma ya kwanza. Kwa hiyo hivi vitu tulikuwa sisi hatuna. Na kwa hiyo katika elimu hii ambayo tumeanza kuipata, na tutaomba Red Cross kwa sababu tutakwenda katika mikutano ya kiwilaya, mikutano ya kikata na mikutano mingi ya vituo tumeshafanya.
Nimefurahika sana katika shughuli hii na katika hafla hii ambayo kwetu sisi ni muhimu sana katika kulinda usalama wa raia na mali zao. Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ajali ni janga kama majanga mengine. Kwa hiyo lolote litakalofanyika ambalo lina lengo la kupunguza kasi ya ajali au kupunguza madhara ya ajali, kwetu sisi ni sehemu ya ulinzi na ulinzi wa usalama wa raia pamoja na mali zao. Lakini jambo la pili, kushughulika na masuala ya usalama wa raia hususan katika janga la ajali ni masuala ya kiutu ambayo yanakuja kutengeneza utu wetu. Sisi kama watu lazima tushughulike na usalama wa watu wetu. Lakini vile vile swala hili la utoaji wa elimu linachangia ustawi wa ukuaji wa uchumi wetu. Kwa sababu gani? Madhara ya ajali yanapokuwa makubwa, ndipo serikali yetu inapokuja kutumia pesa nyingi katika matibabu ya wahanga mbalimbali ambao mwisho wa siku wahanga wanaweza wakawa walemavu, lakini vile vile wakawa wategemezi, kitu ambacho kinapelekea udumavu wa uchumi wetu. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba jambo hili kwetu sisi ni adhimu sana na tutalishughulikia katika moyo wote, na ninadhani kabisa lina baraka kutoka katika uongozi katika level moja hadi level nyingine.
Lakini pia sisi tuna uzoefu mkubwa kama nilivyoweza katika swala la miaka, lakini pia mradi kama huu tumewahi kuutekeleza huko nyuma mwaka 2013, 2014 na 2015. Dada yangu hapa alikuwepo katika wakati huo tunaotekeleza hapa Dar es Salaam, na tulishirikiana na jeshi la polisi, na ndio maana TBL walipotafuta mdau wa muhimu na wa msingi wa kuweza kushirikiana naye, jeshi la polisi likawa recommend, nendeni Tanzania Red Cross, mtapata wakufunzi wazuri, mtapata watu waaminifu ambao wanatekeleza miradi kwa wakati na pia kuona value for money ambayo imeweza kutolewa na mfadhili wetu. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba mko sehemu nzuri, na niwaahidi wadau wetu wapanda bodaboda, waendesha bodaboda kwamba elimu mtakayopata ni nzuri na ya kueleweka na itatumika kwa lugha rahisi. Mmejionea ile ya nje pale tumepata muda mchache, lakini tunapokuja huko kwenye madarasa na maeneo ya kata na mitaa tutatoa kwa muda mzuri na mtaweza kuelewa zaidi. Hakuna taasisi nyingine ambayo inaweza kutoa elimu ya huduma ya kwanza kwa dakika 10 na mkaelewa wote. Kweli uongo jamani? Kwa sisi Tanzania Red Cross tuna uwezo huo, na tutashirikiana na jeshi la polisi kuweza kuhusianisha mafunzo ya udereva, sheria za barabarani, lakini pia kutoa huduma ya kwanza ambayo tunaamini itaenda kuokoa maisha ya Watanzania walio wengi, lakini itaenda kuokoa viungo vya Watanzania walio wengi. Jamani, siku hizi idadi ya watu wenye ulemavu inaongezeka kutokana na ajali, na hususan ajali zinazotokana na usafiri wa bodaboda. Kwa hiyo tuna imani mradi huu utakwenda kuwa chanzo cha tiba ya ajali zinazotokea, lakini pia kuwa sehemu ya suluhisho ya kupunguza idadi ya vifo kwa kutoa huduma ya kwanza ambayo itampa mtu nafasi ya kwenda kupata huduma ya ziada katika polisi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.